A good Sunday. The God of the founder mother has enabled us to come.
Haya yote yametimia kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kiazi.
All this is fulfilled by the prayer of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Kulinda, amenilinda,
He has protected you, he has protected me.
amekuokoa na kila kizuizi.
He has saved you from all hindrances.
Wiki yote ukitembea hapa na pale, hukujua, lakini shetani amekuinda na mengi,
The whole week. When you are walking here and there, you never knew when the devil is hunting you in many ways.
lakini umeona kuokolewa, umeona kupita,
But you have passed here, you've seen salvation here and there.
umeona kile wazalo kufanikiwa,
You have seen whatever you are thinking out is coming to pass until you have come to this Sunday.
hata Jumapili imefika. Amen. Ni furaha kubwa kwetu.
Amen. It is great joy to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ikiwa tumelindwa namna hii, shukrani tunampa Mungu wetu
So if we have been secured that way, we give glory to our God who is thinking good of us.
anayetuwazia mema. Haleluya.
Hallelujah.
Ni shukrani tunampa yeye, maana anatuwazia mema.
We give him glory because he's thinking good of us.
Hata wewe hujapokuwa na shida, lakini Mungu anakuwazia shida hiyo ikuondokee.
So even if you have a problem, but God is thinking of removing that problem from you.
Ndio mawazo yake.
That is his idea.
Kabla sijaendelea, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, salamu nyingi amewasalimia kwa jina la Bwana Yesu.
So before I continue, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, much greetings and greetings in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Anatuona vile tulivyo, ana furaha nyingi, yuko pamoja nasi.
He sees us the way we are. He has a lot of joy, and he is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yeremia 29:11.
Read for us the book of Jeremiah 29, verse 11.
Unapotembea, unapofanya lolote, ujue Mungu anakuwazia mema na anawazia mema.
Whenever you walk, whenever you do anything, you should know that God is thinking good of you and me.
Hata kama hujafikia mema, lakini ujue mawazo ya Mungu ni ufikie mema.
Even if you have not reached the good thing, but you should know that the thinking of God is good for you.
Mawazo ya Mungu ni ufikie mema.
The thinking of God is for you to reach the good things, because we are his children and he's a father to us.
Maana sisi ni wanawe, yeye ni baba. Ndio anasema mahali pengine katika Biblia, ikiwa ninyi mwajua kuwapatia watoto wenu mema,
That's why he says another place in the Bible, if you know how to give your children good things, when your son asks for a loaf of bread, don't give him a stone.
mwanao akikuomba mkate humpatii jiwe, mwanao akikuomba samaki humpatii nyoka mabaya.
If your son asks for a fish, don't give him a snake.
Je, mimi baba yenu niliye mbinguni?
What about me, your heavenly Father?
Haleluya!
Hallelujah.
Mawazo ya Mungu ni mema jamani.
The thoughts of God are good to us.
Hata lile hujalifikia utalifikia.
Whatever you have not reached to, hallelujah.
Haleluya. Kitu anachokitaka sisi kwetu ni kutafuta kuwa wana.
The thing that he wants from us is to seek to be children.
Tusomee Yeremia 29:11.
You read for us. Jeremiah 29 verse 11.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Amen.
Amen.
Nayajua mawazo ninayowazia ninyi
I know the thought that I think towards you
ni kuwapa tumaini siku za mema, siku za mwisho.
is to give you hope in your end days.
Sasa anapokuona wewe Mkristo
So when he sees you as a Christian, you are walking but despairing, you have no hope in him, you are filled with worries, then God is surprised.
watembea ukikata tamaa, huna tumaini kwake, umejaa wasiwasi, Mungu anashangaa, kwani mimi nakuwazia mabaya?
Why am I thinking evil of you?
Anapokuona unapotembea, unapofanya kazi zako, hata kama hujafaulu pale na pale, lakini anapokuona una wasiwasi,
When he sees you are walking and you are doing your works, even though you are not successful here and there, but when he sees you filled with worry, you are doubting.
una shaka. Haleluya!
Hallelujah. Then he's surprised.
Anashangaa, shaka ni ya nini?
What is this doubting for?
Na mimi ni baba yako.
And I'm your father.
Mawazo yangu sio shida ulizonazo, si mashaka ulionayo, ni mema.
My thoughts are not the problem that you have. It's not the problem that you have. It's good things.
Japo shida iko, lakini akuone unatumaini,
Even though the problem is there, but he should see you having hope.
una furaha kwamba Mungu atanipa.
That you are
Bado, lakini Mungu atanipa.
You will get, the time has not yet come, but God will give it to me.
Sasa amani hiyo na furaha hiyo, Mungu anajua huyu ana tumaini,
So that peace and that joy, God knows this one has hope in me.
ana imani ndani yake, ana tumaini ndani yake.
He has faith in me. He has hope in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kesho Mungu amefanya.
Find that tomorrow, God has done it.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu amefanya, maana anasema mimi nawazia mema, niwape tumaini, si kuvunjika moyo, niwape tumaini siku zenu za mwisho.
God has done it. Because he said that I'm thinking good of you, that I may give you hope. Not despairing, that I give you hope on your last days.
Sasa kilichoko ni kumtafuta Mungu tu.
So what is there is to seek God.
Anapendezwa na lipi?
What is pleasing God?
Furaha yake ni lipi?
What is his joy?
La Mungu ni lipi?
What is the godly word?
Ananiagiza nini?
What is he commanding me?
Amen.
Amen.
Hilo ndio kitu cha kuchunga, lakini utakayo mema unayotafuta ni ahadi ya Mungu.
That is the thing we should take care. But whatever you want, and all the things that you want are the promises of God.
Lako wewe ni kutafuta kuwa mwana,
What you have to do is that you seek to be a child.
na mwana bidii yake ni kutenda mapenzi ya Baba.
And the word, a child, his diligence is doing the will of the Father.
Maana bidii yake ni kutii Baba.
The diligence of the child is to obey the Father.
Lakini nguo ikoje?
But whatever the cloth is, wherever you may be sleeping, you know even though the place is weak, but that is not the aim of my Father.
Analala mahali gani? Anajua japokuwa ni panyonge, lakini sio lengo la Baba. Amen.
Amen.
Yeye anaagizika tu, enda shambani, anaenda,
He is just commandable. You go to the field, you go to the field.
enda kuchunga, anaenda,
Go and herd the cattle, you go to herd the cattle.
fanya hili, anafanya.
You do this, he does it.
Si lake nitavaaje?
It is not upon you to say, how will I dress?
Na kesho baba kwa ule utiifu na ile heshima, hata kabla hujamwagiza,
And tomorrow the Father, because of the obedience and that honor, even before you ask him, he knows my child deserves to dress well.
najua mwanangu huyu anastahili kuvaa vizuri, anastahili kula vizuri, analala mahali pabaya.
He deserves to eat well. And he's sleeping at a bad place.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Siku moja nilikuwa pale nyumbani,
One day I was at home.
wanangu analala kwa vigodoro vimekuwa chapati
My children were sleeping in very slim mattresses, 2 inches, and they were very old.
vya inchi 2, tena vya miaka mingi, lakini mimi nimebarikiwa godoro nzuri. Naona
But I'm blessed with a very nice mattress.
wao hawajui,
They don't know and they are not murmuring. They are not complaining.
hawalalami wala hawasemi godoro hili ni mbaya kabisa.
Neither are they saying that this mattress is bad.
Lakini tukiangalia hivi na mama tu, mama anasema watoto wanaumia hawa, lakini hawasemi.
But when we look with my wife, then they say these children are getting But they're not saying it.
Amen.
Amen.
Wao wanafurahia tu, hata hawalalami.
They're just rejoicing. In fact, they're not complaining.
Lakini sisi tukiangalia tunaambia
But when we look now,
hawalali mahali pazuri.
no, they're not sleeping at a good place.
Amen.
Amen.
Ukiwaambia nini huku wanaenda, endeni shambani, tunaenda.
When you tell them go this way, they go. Go to the field, we go with them.
Kumbe hawajui mawazo ya mzazi ni alale mahali pazuri.
But they don't know the thought of the father is for them to sleep at a good place.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama anaambia hawa watoto hawa
So the wife was telling me, these children, their ribs are aching.
wanaumia mbavu hao, lakini wanalala mpaka ufanye kuwaamsha, amkeni kumekucha.
But they sleep until you have to wake them up. It is now dawn, wake up.
Amen.
Amen.
Sasa katika kule kuwatakia, katika kule kuwatakia, katika kule kuwatakia,
So in the process of one wishing them, in the process of wanting for them, in the process of wanting for them,
siku moja nikapigiwa simu na ndugu, sina mazoea naye,
one day, somebody called me, a brother called me. I was not used to him.
kutoka huko Mombasa, huko pande hizo za Mombasa huko.
From Mombasa town. From Mombasa side that way.
Amen.
Amen.
Anapiga simu saa 12,
He was calling me at 6 o'clock.
hata ndio nimeamka, lakini hata sijainuka kitandani.
In fact, that was the time I was waking up. And I've not even sat on my bed.
Anasema Bwana asifiwe pastor.
He was saying, praise the Lord, Pastor.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamwambia Bwana asifiwe. Ah, pole na kuamsha asubuhi.
I responded, praise the Lord very much. I'm sorry, I'm waking you up very early.
Anasema sikulala usiku wote, sikulala usiku wote.
He said, I never slept the whole night.
Ah, kulala ulikuwa unaumwa?
What was the problem?
Anasema hapana, nimelala ni mara naamshwa.
He said, no. I sleep, another time I'm woken up.
Wale watoto wa Pastor Rimba wanalalaje?
How are the children of Pastor Rimba sleeping?
Wakoje?
How are they? Their mattresses.
Magodoro. Niambie haraka pastor, ni vitanda vingapi?
So you tell me quickly, Pastor, how many beds?
Amen.
Amen.
Nikamwambia haya, niombee.
I told him, okay, you pray for me.
Hata mama sikumwambia,
I never even told that to my wife.
sije nikamjaza tamaa bure.
Or maybe I make her to be expecting.
Amen.
Amen.
Baada ya
After 2 weeks,
akasema, sasa pastor, nashukuru kwa maombi,
he said, Pastor, I'm thankful for the prayers.
sasa nitakuja jioni, sijui kama utakuweko.
So I will come in the evening. I don't know whether you'll be around.
Namwambia niko.
I told him I'll be around.
Haya, pole, nitakuja.
Okay, I'll be coming.
Kufika saa 11 anasema nimefika hapa Mariakani, sijui kama uko.
At around 5 o'clock, then he told me, I'm in Mariakani.
Namwambia niko karibu.
I don't know whether you're at home. I told him, yes, I'm at home.
Haya, ningoje hapo barabarani
So wait for me at the road there,
hapo kwa mzee Benjamin karibu na hapo,
at Pastor Benjamin's place,
maana kwangu ilikuwa hakuingii gari.
because no vehicle could enter my home.
Alipokuja
When he came,
ana tukutuku imejaa magodoro juu na ndani pia,
he was in a tuk-tuk carrying mattresses.
yale yanaitwa poa.
They are called poor mattresses.
Amen.
Amen.
Yale yanaitwa poa ya inchi 6 inaitwa poa.
They are called poor mattresses. 6 inches thickness. It's called poor.
Anasema mimi niko haraka haraka, nimeleta tu narudi tayari.
He says, I'm in a hurry. I have just brought the mattresses and I'm going back.
Ndio akaenda akanisaidia akaleta nyumbani, hata wenyewe watoto hawako.
So he went back. He just assisted me bringing the mattresses to home. The children were not there.
Kwani hata nilitoka hapo nyumbani nilitoa yale mengine tayari nje nikabandika kila kitanda.
Did I even leave the home? I just took the other old mattresses outside and put every mattress to its respective bed.
Amen.
Amen.
Walipoingia jioni, ni nini?
When they entered in the evening, what is this?
Naambia ni Mungu wa mama mwanzilishi.
I told them this is the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Nikahakikisha ya kwamba
I was sure that
kweli Mungu wetu huyu kwa maombi ya mtumishi wake, mawazo yake kwako na kwangu ni mema.
surely our God, by the prayers of his servant, his thoughts to you and me are good.
Wewe tafuta tu kuwa mwana.
You just seek to be a child.
Fahamu zako zijaliwe kuamini la Mungu, kukubali la Mungu, kuamini kweli.
You understanding to be enabled to believe the word of God and to accept the word of God and to believe in the truth.
Shida zako mwachie Bwana Yesu.
All your ways leave them to the Lord.
Lakini wengine mwashughulika shida zako
But many of you are taking care of your problems, and in your heart you have forsaken the Lord.
na moyoni umemwacha Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo, alafu tuende kwa Warumi nao.
You read for us again the same place and we go to the book of Romans.
Ujue uko hapa, mawazo ya Mungu kwako ni mema, uwe na tumaini siku za mwisho, uwe na tumaini siku za mwisho.
You should know that you are here, and the thoughts of God to you are good, that you may have hope at your last day. That you may have hope in your last day.
Anayekwambia utakufa, hutaona hata mjukuu, ni shetani, ni muongo.
The one who is telling you'll die, you'll never see the grandchildren. That is the devil, is a liar.
Shida ulionayo utapona.
The problem that you have will be healed.
Ukiona pepo anakuambia utakufa, huo ni muongo.
When you hear the devil is telling you you're going to die, he's a liar.
Anaongea kile kinyume, kile kinyume.
He's saying the contrary way.
Anajua utapona kesho, kesho kutwa.
He knows that tomorrow you'll be healed.
Anataka umtende Mungu dhambi kwa kukata tamaa.
So he wants you to commit evil or a sin to God and despair.
Ukate tamaa, uhesabiwe dhambi ya kutokuamini.
That you may despair. That you may be considered a sinner because you are not believing.
Maana Biblia inasema mahali pengine, pasipo imani humpendezi Mungu.
Because the Bible says another place, without faith you cannot please God.
Amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
When you go to God, then you must be sure that He is there and that He gives reward to those who seek Him.
Sasa pepo anapokupa kukata tamaa, anataka umtende Mungu dhambi,
So when the devil makes you to despair, he wants you to commit evil to God,
ujae wasiwasi,
that you may be filled with worries,
ujihukumu, useme mimi ni wa laana ambazo hazina msamaha.
that you judge yourself that I am a sinner that have no forgiveness.
Hivyo wewe unasema Yesu hakuja kuokoa watu,
So that's why you are saying Jesus never came to save the people.
na Bwana Yesu alikuja kutuokoa na dhambi zote.
And Jesus came, come and save us from all our sins.
Damu yake inaosha dhambi zote.
His blood is cleansing all the sins.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya kutusafisha na dhambi.
The blood of Jesus, the blood of Jesus, which was poured on the cross for the purpose of cleansing us against all sin.
Kwa hivyo anayekwambia wewe una laana kubwa ni muongo, ni shetani.
So the one who is telling you of a big curse is the devil, is a liar.
Mwambie pepo muongo.
Telling the devil you're a liar.
Bwana Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
That Jesus came that I may have life and that I may have it abundantly.
Alimwaga damu ili aoshe dhambi zangu, na zimesamehewa kwa imani.
That he poured his blood so that he may cleanse all my sins. And they are all forgiven.
Amen.
Amen. You read for us.
Tusomee.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Nayajua mawazo nayowawazia ninyi ni ya amani, siyo mabaya.
I know the thoughts that I think towards you. They are thoughts of peace, not of evil.
Anayekwambia ni ya mabaya ni nani?
The one who is telling you, who is telling you the word of evil?
Mbona wewe unaona mabaya kila utembeapo?
Because you are seeing evil wherever you are walking.
Mbona wewe waona kutafaulu kila utembeapo?
Why are you not seeing success wherever you're walking?
Wamtenda Mungu dhambi kwa kutokuamini.
You are committing a sin towards God because of disbelief.
Machozi yako mengi,
You are too much tears.
hata kama walia kila siku magotini,
Even if you are crying every day, kneeling down,
hata pajae machozi chini ya sakafu, lakini Mungu anaangalia haya machozi ni ya tumaini au ni ya kusikitika kwa sababu ya tabu zako?
even if the floor is filled with tears, but God is looking at you. Are you weeping because of hope? Or you are sad, you are getting sad because of your problems?
Ni maana washukuru Mungu au maana wajisikitikia we ni wa mashaka, hujui kwa nini hata mimi mpaka nipatwe na yale, sijui mimi mbona njia zangu ni mbaya hii walia.
It's because you are thanking God? Or because you are sad because you have so many problems? And you don't know as to why I am suffering these problems? Why are my ways so evil? You are crying.
Yesu haji kwa mtu kama huyo,
Jesus will never come to such a person.
anakuuliza walia nini?
He's asking you, why are you crying?
Waamini mimi niko pamoja na wewe na nilikuitia mema, mbona huna tumaini?
Why I am together with you? And I called you for good things. Then why don't you have hope?
Mbona una shaka?
Why are you doubting?
Haangalii machozi yako mengi, anaangalia moyo wako.
He's not looking at your tears. He's looking at your heart.
Je, unamwamini yeye?
Are you believing in the Lord Jesus?
Naweza na shida yangu si kitu, ataniokoa nayo.
And your problem is nothing? He will save me from it.
Amen.
Amen.
Haangalii machozi yako, anaangalia mtu anayeimba nguvu, nguvu, nguvu.
He's not looking at your tears. He's looking at someone who is singing. There is power, there is power.
Hizo shida hazioni, anajua ya kwamba nguvu ya Bwana Yesu itanikomboa na haya yote.
He's not seeing the problem. He knows that the power of Jesus Christ will redeem me out of all these problems.
Yesu utamwona huyo amekuja.
So Jesus will see him coming.
Yesu anakaa karibu na mtu kama huyo.
Jesus will stay closer to such a person.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yule anayelia machozi na kusema mimi ni wa mashaka,
Not someone who is crying tears and judging himself that I'm for problems, that I am for problems.
mimi ni wa mashaka, sijui tangu niokoke, sijui na laana gani.
I don't know from the time I got saved. I don't know what curse I have.
Amen.
Amen.
Yesu akae mtu karibu na mtu karibu, akae na mtu karibu kama yeye.
Jesus will never stay closer to such a person.
Anakaa na mtu anayefurahi.
He stays with someone who is rejoicing.
Amen. Hizo shida hazioni, anaona kuokolewa, anaona kusamehewa.
Amen. He's not seeing the problem. He's seeing salvation. He's seeing forgiveness.
Haleluya! Maana anajua niliitiwa mema na Yesu alikuja aniokoe.
Hallelujah. Because he knows that I was called for good things. And Jesus came that he may save me.
Anashukuru kabla hata mema hayajaja.
So he's grateful even before seeing the good things.
Mungu anakaa karibu na mtu kama si mtu mwenye wasiwasi anayeona kufa tu kufa tu.
Then God will stay closer to such a person. He's not a person who is worried, who is seeing dying every time.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kazi ulionayo tafuta kuwa wana, tafuta kuwa wana, maana kazi yake ni kutii baba anasemaje.
So, the work that you are doing is seek to be a child, seeking to be children. The work of a child is to obey what the Father says.
Kazi ya kupona si yako, utabarikiwaje si kazi yako hiyo.
The work of healing is not your work. How you'll be blessed, that's not your work.
Baraka ziko tayari, maana Bwana Yesu alimaliza kazi na akasema imekwisha.
Blessings are ready. Because Jesus completed all the work. And he said it's come to an end.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yuko wapi anayefanya mapenzi yangu?
But where is that man who is doing the will of God?
Katika uchache wake anatii sauti yangu, katika uchache yake anatii nayomwagiza.
With the little that he has, but he's obeying my voice. With the little that he has, he's obeying what I command him.
Haleluya! Si yule anayekaa na kusikitika kwa shida zake.
Hallelujah. It's not that one who is seated and getting sad because of his problems.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tabu alizonazo, hata Mungu ndio atakuhurumia.
And the problem that he has, so that way you see God will be merciful to you.
Haleluya! Ndio utachelewa mema yako mengi,
Hallelujah. You will delay in getting your good thing because you are committing a sin against God by living with worries and worries.
maana unamtenda Mungu dhambi kwa kuishi na wasiwasi na wasiwasi. Mwisho utaona umerudi dhambini, maana shetani akikunyang'anya imani kwa Mungu akujaze wasiwasi, waona mabaya tu, mwisho utafanya dhambi, maana utasema Mungu yuko wapi?
Eventually, you find yourself going back to sin. Because if the devil takes away faith from God, he fills you with worries. You are seeing the evil thing. Eventually, you're going to commit evil. Because you question us, where is God?
Ina faida gani basi kufanya ya Mungu mimi?
What benefit am I getting in doing godly way?
Wajikuta umeenda dhambini.
You find yourself having gone to sin.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kazi ulionayo sisi, kama neno lilopewa na mtumishi wa Mungu, ni tujaliwe fahamu tu za kuamini Mungu.
So the work that we have to do, as the servant was given the word, is to enable to have the understanding of believing in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaona katika Biblia
That's why you find in the Bible
watoto wawili Mtu mmoja, lakini mmoja amejaa wasiwasi, anaona kuchelewa na maendeleo,
two children, Of one man. But one was filled with worries. He see getting late with development.
anaona kuchelewa na maendeleo.
He thinks that he's getting late with development.
Yuko katika nyumba ya baba, lakini anaona kuchelewa na maendeleo.
He is in the house of the father, but he thinks that he's getting late in developing.
Kule kumtumikia baba, aende shambani achunge ng'ombe, akaona ni upuzi, ninachelewa maendeleo.
By serving his father, going to the field, taking care of the cattle, he saw that was foolishness because I'm delaying in getting development.
Akamwambia baba, nipe changu niende, urithi wangu nipe.
Then he told the father, give me my portion. Give me my portion.
Amekata tamaa huyu.
He was despairing.
Amen.
Amen.
Anaona anachelewa kule kutumikia baba ni kupoteza wakati.
He thought that he was getting late. By serving his father, he thought that was wasting time.
Nitakuwa na maendeleo lini?
When will I develop?
Mimi nimekuwa mtu mzima, nimekuwa mtu wa kujitegemea.
I am now an adult. I'm a person, I should depend on myself.
Wataka urithi wewe?
So you want your inheritance?
Hata mimi wakati wangu wa kufa bado.
And even my time of dying is not yet.
Nimesema nataka sehemu ya urithi wangu nipe.
I have said, I want a portion of my inheritance.
Anaona nitaenda fanya maendeleo,
He thinks that is going to make development.
nitaenda fanya maendeleo mimi.
I'm going to make development.
Nachelewa kufanya maendeleo hapa.
I'm getting late in doing development.
Kila siku angalia mbuzi, haya enda shambani.
Every time taking care of the cattle or go to the field.
Na kumbe hayo maendeleo baba anamuwazia,
And the father was thinking of his development.
kule kufanikiwa baba anamuwazia, kule kuwa na mema baba anamuwazia, lakini wakati wake bado.
He was thinking of his success also. He was thinking of him having good things. But the time is not yet.
Amen.
Amen.
Anaumia roho.
He's burning.
Baba akasema, haya njoni hapa, maana ahadi ya urithi si wewe peke yako.
Then the father said, okay, come here. Because the promise of inheritance is not to you only.
Kawaita wote wawili, kamwambia yule mkubwa, haya ndugu yako huyu ameomba urithi,
He called the two of them. He told the elder one, okay, your brother is asking for his portion of inheritance, and I cannot give it to him alone.
na mimi siwezi kumpa peke yake. Haya wewe shika uliyeomba, haya na wewe shika fungu lako pia.
Okay, take this one because you asked him for it, and you also take your portion.
Amen.
Amen.
Haya yule mdogo yeye akatoroka kwa mji.
Okay, the one, the young one, he ran away from the homestead.
Haleluya! Mtu asiye na tumaini.
Hallelujah. A person who has no hope,
Sema kutolea Mungu saa yote tu, toeni zaka, maendeleo nitapata wapi?
offering to God all time, all tithes. Oh, when will I develop?
Wacha niende nikafanye kazi zangu mimi.
Let me go and do my works.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alipowapa wote wawili, mmoja akasema mimi siondoki hapa.
So when he gave it to the two of them, then he said that I'm not leaving this home.
Baba, umenipa kweli fungu langu la urithi,
Truly, Father, you have given me a portion of inheritance, but I'm not leaving this home.
lakini mimi siondoki. Akaendelea kutii baba, ile fungu akaweka kando,
He continued obeying the father. He took the portion and put it aside.
lakini akajua ya kwamba
But he knew that
kweli baba ananitakia mema, lakini hajaniambia aende ukatafute biashara.
truly my father is wishing me good, but he has not told me to go and do business.
Haleluya! Yeye akaendelea katika fahamu zake kutii la Mungu, heshimu baba,
Hallelujah. So he continued with his understanding, obeying the word of God, honoring his father, to be commandable.
kuagizika. Akajaliwa fahamu za kuagizika,
He was enabled to have the understanding of being commandable.
anajua kama ni maendeleo wakati wake utafika.
He knows the time of development will come.
Yule mdogo akaenda akala vyote, hata yale mawazo ya biashara hakuwa.
So the young one went away and he spent everything. Even the thought of doing business were never in him.
Amen.
Amen.
Akajikuta amefilisika kila kitu,
So he found himself having gone bankrupt. He had nothing.
hana mbele wala nyuma.
He was now destitute.
Kwa nini?
Why?
Maana huyu hakujaliwa ufahamu wa kujua hata baba anamwazia haya.
Because this one was not enabled to have the understanding of knowing that even the father was thinking good of him.
Akaa akatulia, amungoje, angoje wakati wa baba.
At least that he may settle down and wait and wait for the time of the father.
Amwambia, haya mwanangu, naona hapo ilipofika sasa, chukua fungu hili, haya akaanzie biashara.
Then he tells him, oh, my son, I think where we have come now, take this portion and go and begin doing business.
Haleluya! Hayo yote Mungu anamwazia,
Hallelujah. All that God is thinking of them.
lakini akayataka si wakati wake.
But then he wanted them at the time that was not time.
Alijikuta ameishiwa kila kitu,
He found himself being bankrupt.
mpaka anachunga nguruwe,
Now he was taking care of the swine.
filisika huku kote.
Now all this bankrupt.
Na huyu mwingine huyu aliendelea kutii, kuheshimu, kukaa miguuni kwa baba, kutenda mapenzi ya baba, hakuharibikiwa.
And the other one continued obeying and honoring, sitting at the feet of the Father, doing the will of the Father. Nothing went astray.
Amen.
Amen.
Iliandikwa hivi kwa nini?
Why was it written here?
Ili tusome.
So that we may read.
Ukiona kitu hakijaja, unakiomba hakijaja, wewe endelea kuamini Mungu ananiwazia mema, na uendelee kutenda mapenzi ya Mungu.
When you see something has not come, you are praying for it, it has not yet come, you continue believing. God is thinking good of me. And
Kila kitu kitakuja kwa wakati wake, maana mawazo ya Mungu kwetu sisi sote ni mema.
Everything will come at its own time, because the thought of God to all of us are good.
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto wakashangaa, haya magodoro haya yametoka wapi?
So the children were surprised. All these mattresses.
Kawaambia ni Mungu amefanya njia.
I told them, this is God who has made the way.
Amen.
Amen.
Mungu amefanya njia, amefanya mlango.
God has done the way. God has opened the door.
Haya, wanalala mahali panono.
Okay, now they're sleeping at a very fat place.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena akarudi tena na mama mzazi,
And again he came back. And your maternal mother, I also feel that I should bring her mattress.
nasikia nimletee godoro. Na yeye naye tumemwekea kitanda chake hapo, akija alale.
And also we had put her bed there when she comes to visit us to sleep.
Nasikia nilete godoro la mama,
Oh, you want to bring me a mattress for my mother?
nacho kilikuwepo, lakini hakina godoro la maana.
And the bed was there, but then it had no mattress better.
Akaleta tukamwekea,
He brought the mattress and we put it for her.
na ilikuwa ni mawazo yangu hayo pia.
And all that was my thinking.
Amen.
Amen.
Na mama naye ile kitanda yake anasema, kitanda yangu hailaliwi na wazukulu.
And my mother was also saying, my bed, no grandchildren should sleep on that bed.
Ni tabia ya kwetu hii.
That is our tradition.
Kitanda yangu hata mwenyewe kama siko nimeenda kwangu nyumbani, lakini mzukulu asilale hapo.
My bed, even if I'm not there, I've gone home. But my grandchildren, not to sleep on that bed.
Amen.
Amen.
Maana wazukulu wana mengi,
Because these grandchildren have so many things.
wasilale kwa kitanda yangu.
They should not sleep on my bed.
Nikayasikia hayo ya mama hiyo.
I listened to what my mother was saying.
Amen.
Amen.
Nikayapima ni ya Mungu au ni ya kikwetu.
And weighed them. Are they godly or is it our tradition?
Na wewe waweza kuwa humu Mkristo, unaamini Yesu ni wa kuokoa, lakini una tabia hizi kama hizi.
And you might be here as a Christian. You believe that Jesus is a savior, but you have such tradition.
Haya, mzukulu si mzukulu,
Okay, a grandchild is a grandchild. A grandchild.
mjukuu si mjukuu, kwani akilala kitanda cha nyanya ameharibu nini?
That is your grandchild. When he sleeps on your bed as grandmother, what has he spoiled?
Amen.
Amen.
Kamwambia haya, nimesikia.
Then I told her, okay, I've heard you.
Mara nyingine mgeni amekuja, vitanda vimejaa.
At another time, a visitor comes, and the beds are filled.
Haya, mjukuu asilale hapa.
Okay, grandchildren should not sleep on that bed.
Kamwambia mama, nimesikia.
Then I told her, my mother, I've heard you.
Yeye huwa ananiambia mimi.
She normally tells me, amen.
Amen. Lakini napima la Mungu ni lipi na la Mungu ni lipi?
But then I have to weigh if it's godly and which is godly.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe uko huku unaamini nini?
So we were here. What are you believing in?
Kazi yako wewe na mimi, ujaliwe tu bidii ya kutafuta la Mungu ni lipi?
The work you have to do, you and me, to be enabled to seek what is godly, which is the truth of God.
Kweli ya Mungu ni ipi? Inasema hesabu mwingine bora.
It says, consider others better.
Ujaliwe ufahamu huo wa kuwa na bidii ya kutafuta la Mungu ni lipi.
May you be enabled to have that understanding and having diligence of seeking which is the word of God.
Katika uchache wako unakumbuka Mungu alisema, Mungu mtolee sadaka ya kumpendeza na zaka ya kwanza kupendeza.
With the little that you may have, you remembering God. He said, God, that we give him a good sacrifice and a good tithe.
Amen.
Amen.
Akubariki wa ndugu na wadada, maana hiyo ndio njia ya baraka.
And blessing brothers and sisters, because that is the way of blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu yale yakuagizayo, yale anayokuwazia atayafanya.
Tomorrow you find God that his thought, the thought of God, he's going to do them to you.
Lakini shetani ameiba fahamu za watu wa Mungu,
But the devil has stolen the understanding of people of God.
amewapa kutokuamini na amewajaza wasiwasi.
He has put a lot of disbelief and he has filled them with worry.
Hawaoni kuokolewa, hawaoni kuokolewa.
They are not seeing salvation. They are not seeing salvation.
Tusomee Warumi 28 1:28.
You read for us the book of Romans. Romans chapter 1 verse 28.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwe mawazo katika fahamu zako, wewe lako mna mimi, kama yule mwana mkubwa katika Biblia akajaliwa fahamu, hata amepewa urithi.
May you be able to have the thoughts in your understanding. You, what you have to do, like the elder son in the Bible, he was unable to have the understanding, even though he was given his portion of inheritance.
Nimepewa urithi kweli na baba,
Truly, I've been given my portion of inheritance by my father, but I prayed.
sikuomba, lakini kweli ni kuheshimu baba.
But the truth is honoring my father.
Sikuondoka kwa mji wa baba.
It's not leaving my father's homestead.
Mungu akamjalia ufahamu.
God enabled him the understanding.
Baba amenipa kweli urithi, mimi sikumuomba, lakini analolifanya ndugu yangu huyu kwamba anaondoka mji huu aende akajifanyie shughuli zake,
Truly, my father's given me my portion, but I never asked him for it. But whatever my brother is doing, that he's leaving this homestead to go and do his care.
hii si kweli, hii si kweli.
This is not the truth. This is not the truth.
Yeye hakuondoka.
He never left the homestead.
Tukisoma Biblia, yeye hakuharibikiwa kabisa, alikuwa salama.
If you read the Bible, nothing went astray at all. He was very safe until the time his brother came back.
Hata ndugu yake huyu akarudi, baba akampokea.
The father received him again.
Ameharibikiwa.
Salama Mungu atakapokujalia ufahamu, hata kama umepungukiwa namna gani, lakini ujaliwe ufahamu hata katika upungufu wangu huu
You will be saved. If God enables you to have the understanding, even if you have any deficiency, but you're able to have the understanding, even with the deficiency that I have, the word of God.
la Mungu ananiagiza nini?
What is he commanding me?
Ananituma nini?
What is he sending me?
Ndio wandugu wamenikataa, yule jirani amenikwaza kwa lile, lakini kweli ni ipi?
Truly, brothers have refused me. My neighbor has offended me in that. But what is the truth?
Je, ni kumchukia?
Is it to hate him?
Je, ni kumlaumu?
Is it to blame him?
Kweli inasema achilieni nanyi mtaachiliwa, sameheni nanyi mtasamehewa.
The truth is saying that you pardon and you shall also be pardoned. You forgive and you shall also be forgiven.
Haleluya!
Hallelujah.
Ufahamu huo ukiwa ndani yako utaokolewa.
If that understanding is in you, you will be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli yule amenikwaza, lakini kweli ni ipi?
Truly that one has offended me, but what is the truth?
Je, ni kuwa na uadui na yeye?
Is it to have enmity with him?
Hapana.
No.
Jaliwe ufahamu kwamba kweli inasema achilia, penda, chuki ni dhambi.
May you be able to have the understanding that the truth is saying, you pardon, you love. Hatred is a sin.
Utakuwa mwana wa Mungu, utakuwa mwana wa Mungu, na lolote uombalo utaona kesho Mungu ametimiza.
Then you'll be child of God. You will be a child of God. And whatever you pray, you find it tomorrow God is fulfilling.
Tusomee hapo.
You read for us that verse.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Amen.
Amen.
Hata kama una ubaya namna gani, lakini ujaliwe ufahamu
Even if you're so evil, but if you're unable to have the understanding
wa kutafuta na kweli ya Mungu ni ipi.
of seeking what is the truth of God, today my neighbor has refused me, and that brother has refused me, but then he's refusing people and not loving brother.
Leo jirani amenikataa, ndugu yule amenikataa, lakini je, kukataa watu na kutopenda ndugu? Haleluya! Je, hii ndiyo kweli?
Hallelujah. Is this the truth?
Haleluya!
Hallelujah.
Utoke katika yale maneno, wewe utafute la Mungu utende hilo.
Then you should come out of all those things and you seek the word of God and do it.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kesho Mungu mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake, yale mema utafutayo, kwa sababu umehesabiwa kuwa mwana, maana umetoka kati ya wabaya,
You find tomorrow God of the founder mother, by the prayers of his servant, all the good things you are looking for, because you have been considered a child, because you have come out at the midst of evil people, and you are doing the will of God.
watenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Umejaliwa ufahamu huo, utaona kila uombalo Mungu anafanya.
You have been enabled to have that understanding. You find that whatever you pray for, God is fulfilling.
Haleluya!
Hallelujah. He will do it.
Atafanya. Alituitia mema na ndivyo vilivyo.
He called us for good things. And that's exactly how it is.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Mimi naweza badilika, maana ni mwanadamu.
I can change because I'm a human being.
Mwanadamu si milele, lakini Yesu habadiliki.
A human being is not forever and ever. But Jesus never changes.
Yeye ndio anakuwazia mema siku zote.
He's thinking good of you every day.
Hata mimi kesho naweza kukuchukia, lakini Bwana Yesu ndio akutupenda kila siku.
Even tomorrow you may hate him, but Jesus is loving us every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujue hivyo kutoka leo.
So let us be that way from today.
Bwana Yesu yeye anakuwazia mema siku zote,
Jesus Christ is thinking good of you every day.
tena ni wa milele na upendo wake ni wa milele.
And is forever. And his love is everlasting.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe fahamu hizo.
May you be able to have that understanding.
Hii shida si mawazo ya Mungu haya.
This problem is not the thinking of God.
Yesu alikuja tuwe na amani.
Jesus came that we may have peace.
Anatafuta nani mwenye amani, anayehesabu watu kuwa bora.
Then he's looking who is having peace, who is considering others better.
Wewe ukitaka uwe mtu wa amani siku zote
So if you want to be a man of peace always,
na uhesabiwe haki mbele za Mungu na roho yako iwe huru kila wakati, jaliwa tu kuhesabu watu bora,
and to be considered righteous before God, and that your soul may be free every time, may you be enabled to consider others better.
ujaliwe fahamu za kuhesabu watu bora bora.
May you be enabled to have the understanding considering other people better.
Ndugu amepata kile kitu kizuri, unasema asante Mungu, maana anasema Mungu wetu katika Paulo, furahini pamoja nao wanaofurahi.
A brother has got something good, then you say, thank you, Lord. Because our God is saying in Paul, rejoice together with those who are rejoicing.
Amen.
Amen.
Kuhesabu mwingine bora.
Considering others better.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kazi ndio ile pale, nyote mmeenda kwa mahojiano
There is some work there. You have all gone for an interview for you not to be bitter.
ili usiwe na uchungu. Umeikosa wewe, lakini ndugu yako amepata.
You have missed the job, but your brother has got it.
Muhesabu bora, unasema asante kwa ndugu yule amepata.
Then count him better. They will say thank you for the brother has got it.
Amen.
Amen.
Lakini wasikia uchungu, kwa nini nimekosa?
But then you feel bitter. Why have I missed it?
Watu wamenionea.
People have deprived me.
Huna furaha maadamu mwenzako amepata.
You are not rejoicing because other person has Then you find your heart is filled with bitterness and fighting, because in your soul
Utaona Uchungu na vita, maana ndani ya roho yako umenyang'anywa ufahamu wa neno,
you have been denied understanding the word that you should consider others better.
uhesabu mwingine bora. Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo utaitwa wewe si mwana wa Mungu.
That way you will be considered not to be a child of God.
Ni ndugu yako amepata, ameenda kwa mahojiano amepata, wewe umekosa, lakini ndugu amepata.
That is, your brother has got it. He has gone for the interview and he has got it. But you have missed it, but your brother's got it.
Furahi pamoja naye, nasema asante Mungu kwa kumpa ndugu yule, dada yule.
Okay, rejoice together with him. Then you say, thank you, Lord, because of giving that brother and that sister.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho na wewe utaona umepata, maana umekaa kwa la Mungu kuhesabu wengine bora,
Tomorrow also, you find that you have got it. Because you have dwelt in the word of God or considering others better.
lakini unajaa uchungu, umeona mwenzako amefanikiwa, sikia wivu,
But you are filled with bitterness. You find someone is successful, you are so envious.
basi ndio wasukuma Mungu kando kabisa.
So that way you are pushing God on the side.
Amen. Maana unahesabiwa hutaki watu mema,
Amen. Because you are considered you are not wishing good to other people.
lakini Mungu akijalia ufahamu, amen, akukaa kwa la Mungu hii, kuamini la Mungu hii, kuhesabu wengine bora, kupenda asiyekupenda, kuwa na amani na yule ambaye hana amani na wewe.
But may God enable you to have the understanding. Amen. Of dwelling in the word of God, believing the word of God, considering others better, and loving those who are not loving you, having peace with those who are not at peace with you.
Hivyo unaitwa mwana wa Mungu, na lolote uombalo Mungu atafanya.
So that way you'll be counted a son of God. And whatever you pray for, God will do it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwa ufahamu,
May you be able to have that understanding
utoke kati ya wenye uchungu, kati ya wenye wivu.
and come out of the midst of people who are bitter, people who are envious.
Amen.
Amen.
Utafute amani na upendo na ushirikiano na umoja.
And look for peace and love and fellowship and unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ndivyo tulivyoanzishwa na mwanzilishi,
And that's why how we were begun by the founder.
na hivyo ndivyo ilivyo ndani ya mtumishi wake leo.
And that's how it is in his servant today.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anatakia mema
He is wishing good for us all every day.
kila siku. Alituombea Kitale
He prayed for us in Kitale
tuwe na nyumba ambazo hatukuzijenga sisi.
that we may have or we may possess houses we have not built.
Nami yangu ilikuwa naanguka, inaanguka, nikajaliwa kuamini hilo neno.
And my house was falling. I was unable to believe in that word.
Amen.
Amen.
Nikajaliwa kuamini hilo neno, nikamwambia Mungu wa mama mwanzilishi asante.
I was unable to believe in that word. I told God on the phone, Mother, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema mtakuwa na manyumba ambayo hamkuwajenga ninyi, na ni Mungu anayesema.
Then he said, you will have houses which you have not built. And it is God who is saying that.
Bwana akajalia ufahamu wa kuamini hilo, na akajalia ufahamu.
Then the Lord enabled me to have the understanding of believing that. And he enabled me to have the understanding.
Nikisikia ndugu amepata, nasema asante, aliyempa huyo mimi nami atanipa.
When I hear a brother has got, I say, thank you. The one who was given that one, he will also give it to me.
Ujalie ufahamu kuhesabu wengine bora, lakini wewe unaposikia mwingine amepata wasikia uchungu, mbona mimi sipati na mimi ni wa zamani?
To be able to have that understanding, considering others better. But when you hear someone has got, you feel you are bitter. Why don't I get? And I'm here all.
Basi ndio warudi nyuma ndugu, badala ya kufikia hayo mema, Mungu anakuambia rudi kule kule.
So that way you are going backward. Instead of going to the good things, God is telling you, go back.
Na mimi nilisema furahini pamoja nao wanaofurahi.
Because I say, rejoice together with those who are rejoicing.
Wewe kumbe una vita na wanaopata, rudi, wewe si mwanangu.
But you are fighting those who are getting. Then go back, you're not my child.
Mpaka utakapotoka kati ya wenye vita, ufurahi pamoja nao wanaofurahi, ndio na wewe utapata.
Until you come out at the midst of people who are fighting and rejoice together with those who are rejoicing. That is the time you will receive.
Utarejesha step 20 nyuma mpaka utakapokuja kwa Mungu.
Then you are taken 20 steps backward. Until the time you come to the word of God.
Furahi pamoja nao wanaofurahi,
Rejoice together with those who are rejoicing.
ucheke pamoja na wao wanaocheka.
And you laugh together with those who are laughing.
Unahesabiwa kuwa mwana.
Then you are considered to be a child of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Hiyo ndio siri.
Amen. That is not the secret.
Ujaliwe ufahamu huo.
To be able to have that understanding.
Nasikia Rimba amepata au Yohana amepata, alikuwa hana godoro akapata.
You hear that Rimba's got it, or John has got it, or he had no mattress, he has got it.
Wewe watafuta huyo ndugu ni nani?
Then you are looking, who is that brother?
Ni nani huyo?
Who is that brother?
Alitumwa kwangu, si kwako.
He was not, he was sent to me, not to you.
Amen.
Amen.
Maana nilifurahia wengine wakipata.
Because I rejoice when others were getting.
Sasa usitafute ni nini, tafuta waliopata.
So you should not seek at why. You should look for those who got.
Amen.
Amen.
Walifanyaje?
What did they do?
Walifurahia pamoja nao wanaofurahi.
They rejoiced together with those who were rejoicing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tumalize na Wakorintho wa pili 6:17 18.
You read that we may wind up with the book of 2 Corinthians.
Anasema Kati yao watu wasio na ufahamu wa mema, wasiotakia wengine mema,
He said, come out of them. People who have no understanding of good things. People who are not wishing others good.
wanaolipa mabaya kwa mabaya, hao si wana wa Mungu.
Who are paying evil to evil, those are not children of God.
Utaona roho zao si safi, wamejaa ghadhabu, wamejaa uchungu, hao si wana wa Mungu.
You find that their hearts are not clean. They are filled with anger. They are filled with bitterness. Those are not the children of God.
Tokeni kati yao, mkatengwe nao, mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike.
Then come out of them and be separated from them. Then you will be my children, boys and girls.
Amen. Na lolote muombalo, Bwana anasema nitafanya.
Amen. And whatever you pray for, the Lord is saying, I will do it.
Haleluya. Kwa hivyo shida yako si kitu, mahitaji yako Mungu anayajua.
Hallelujah. So your problem is nothing, and your needs, God is aware of them.
Wewe tafuta kuwa mwana, mwambie Bwana Yesu, nijalie tu ufahamu wa kutenda mapenzi yako.
You just seek to be a child of God and tell Jesus Christ, enable me to have understanding of doing your will.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee Korintho wa pili
You read for us. 2 Corinthians chapter 6,
6:17, 18.
verse 17 and 18.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Wherefore, come out from among them and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you, and will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Anasema tokeni kati yao mkatengwe nao.
He's saying, come out of the midst of them and be separate.
Kutengwa na akina nani?
You are separated from whom?
Watu wenye wivu, amen, watendao mabaya, wasiopenda jirani zao,
People who are envious. Amen. People who are doing evil. People who don't love their neighbors.
haleluya, wasiohesabu wengine bora.
Hallelujah. People who don't consider others better.
Wewe utafute kwa bidii, haleluya, kukaa kwa la Mungu, utoke kati ya mabaya.
You should seek very diligently. Hallelujah. To dwell in the word of God. And you come out at the midst of evil things.
Anasema mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike, maana mmepata ufahamu wa kufanya mapenzi yangu, wa kupenda ndugu badala ya chuki.
Then he says, you will be my sons, my sons and daughters, because of got the understanding of doing my will by loving brothers instead of hating them.
Sasa umekuwa wanangu, nami nimekuwa baba kwako.
So now you have become my children, and I have come a father to you.
Haya, sasa umekuwa mwana, utaombaje jambo usipate?
Now you have become a child. Then how will you pray for something and not get it?
Na wanaopewa ni wana.
And those are given are the children.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaopewa ni wana, wanaopewa ni wana.
Those are given are the children. Those are given are the children.
Ndio weza kuona mtumishi wa Mungu anatuombea mengi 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 mengi, lakini Mungu anaangalia hawa si wana, hawa wanaofanya wakiwa humu gizani, kona kona humu ni mabaya.
That's why you may find the servant of God is praying for us for many things. But God is looking, these are not my children. Whatever they are doing in the corners in darkness are evil things.
Fahamu zao zimeibwa na shetani, hawafanyi mapenzi yangu, wamejaa wivu.
Their understanding has been stolen by the devil. They are not doing my will. They are filled with envy.
Amen, kutohesabiana bora.
Amen. Not counting each other better.
Haleluya, wameacha kunitumikia.
Hallelujah. They are forsaken serving me.
Haleluya, mnawaombea kweli, lakini mpaka watakapokuwa wanangu tena wa kiume na wa kike.
Hallelujah. You are praying for them truly, but until they become a children and sons and daughters.
Haya, tumekuwa wana, takosaje mema?
Okay, now I become children. How will you miss good things?
Haleluya, takosaje mema?
Hallelujah. How will you miss good things?
Na tumekuwa wana, tunapendana, tunahesabiana bora.
And we become his children. We are loving each other. We are counting each other better.
Haleluya, mioyo yetu iko huru, haina kuhukumiana, haina kulaumiana, tuna amani na watu wote.
Hallelujah. Our hearts are free. We are not judging each other. We are not blaming each other. We have peace with all men.
Ulalapo umesamehe kila mmoja, lakini wewe una maombi marefu marefu, lakini roho yako imejaa uchafu, imejaa kulaumu, imejaa vita.
Wherever you sleep, you have forgiven everyone. But you have so long prayers, but your heart is filled with evil things. We are filled with blame. You are filled with fighting.
Maombi yako ni bure, lakini hata waenda magotini, lakini huna neno na mtu.
So you are praying is nothing. But you are going down kneeling, but you have nothing against anybody.
Moyo wako uko huru, una amani kwa wanadamu wenzako na kwa Mungu.
Your heart is fresh and clean. You have a lot of peace to all human beings and to God.
Utaona uombalo upata.
You find whatever you pray for will come to pass.
Mimi nilipata magodoro yale, sikuwa nalaumu mtu,
I got those mattresses. I was not blaming anybody.
sisemi kwa nini mimi ni mwongofu wa zamani tena nafanya kazi ya Mungu na mbona Mungu hanioni?
I'm not saying why. I'm an old Christian and I'm doing the work of God. And why is God not seeing me?
Niendapo kanisani nimebeba cha ndugu yangu, nimeambiwa mzigo huu ni wa ndugu Kaini.
When I go to church, I'm carrying something for my brothers. I'm telling them this luggage is for Brother Kahindi.
Amen.
Amen.
Nasikia furaha ndugu Kaini amepata.
Then I feel rejoicing Brother Kahindi has got it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi sina furaha, nitumwe kanisani, basi kila kitu ni riba.
And I'm not happy when I'm sent to a church, so everything is riba, riba, riba.
Najua hao wametoa kwa kuona.
I know these people have given because they've seen me.
Hao Huu utumishi wao huu, hawatawaletea baraka.
These One. They are serving. No, they are not going to receive blessings.
Watu wa kanisani wewe, lakini bagi lote na mkoba wote ni vyako vitupu.
You are going to a church, but the whole bag and everything inside there is belonging to you. No, no, amen.
Hapana. Amen. Lakini kiona kuna cha ndugu yule na cha ndugu yule na dada yule, najua watu watabarikiwa, maana hawatoi kwa kuona huyu ni pasta wetu amekuja kwetu kanisani leo.
But this one belongs to this brother, and for that brother, and that sister. I know these people will be blessed because they are not giving, because they are seeing this is our pastor. He has come to our church today.
Wanatoa kama Mungu anavyowaagiza.
They are offering according to how God is instructing them.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanatoa kama Mungu anavyowaagiza.
They are offering according to how God is instructing them.
Huwa wanafurahi sana.
So I normally rejoice very much.
Lakini wewe ukiona cha ndugu hapa, mbona hawakuniona mimi?
But when you see something belonging to a brother here, why didn't they see me?
Basi una roho mbaya iliyo adui kwa Mungu.
Then you have an evil spirit of enmity before God.
Amen. Hii roho ulionayo ndugu au dada hii inayoona wivu, uchungu, kuona mwingine amepata, basi uadui wa Mungu, uadui wa Mungu.
Amen. The spirit that you have, brother or sister, which is you feel envious and bitter. When you see someone has got, then you are an enemy to God. You are an enemy to God.
Mwambie Mungu akuokoe na roho, akupe ufahamu wa kupenda ndugu, wa kuwa na amani na watu wote, wa kufurahi pamoja nao wanaofurahi na wa kulia pamoja nao wanaolia.
Then you tell God to forgive you and save you, that He may give you the understanding of loving brother, of having peace with all men, and rejoice together those are rejoicing, and cry together those are crying.
Mungu akujalie ufahamu mchana wa leo.
May God enable to have the understanding today, amen, of having peace with all men, and considering others better.
Amen. Wa kuwa na amani na watu wote, wa kuhesabu wengine bora. Roho yako haina kunyanzi, haina vita, haina visa.
And your heart, it has nothing against anybody. It's no fighting.
Amani na watu wote, amani na watu wote.
You have peace with all men. You have peace with all men.
Amen.
Amen.
Unaitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, maana umepata ufahamu kujua Mungu anakutakia nini.
Then you become a child of God. You become a child of God. Because of God understanding, knowing God is wishing you good.
Una amani na watu wote, una furaha na watu wote, na furaha na wao na
You have peace with all men. You are rejoicing with all people. You are rejoicing together those are rejoicing.
Amen. Na waomba tusimame, tafuta kuwa mwana wa Mungu.
Amen. Let us all stand up. You seek to be a child of God.
Mwambie Bwana Yesu, nijalie ufahamu wa kukaa kwa kweli yako, kudumu kwa kweli yako, ufahamu wa kupenda watu, ufahamu wa kuhesabu wengine bora.
Tell Jesus Christ, enable me to have the understanding of dwelling in your word, to be in your word, the understanding of loving people, the understanding of considering others better.
Mungu atakupa.
God will give it to you.
Amen.
Amen.
Nijalie kuwa mwana mwenye ufahamu wa kutii mapenzi yako.
May enable me to be a child who has the understanding of obeying your will.
Ufahamu huo unipe huo huo.
Give me that understanding. Let us all close our eyes.
Tufunge macho. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Madrid ya Mzungu. Tunakushukuru Baba, maana wewe unatuwazia mema, unamwazia yule ndugu mema, unamwazia yule dada mema, lakini angalia Baba, amenyang'anywa ufahamu wa kukaa kwa neno lako. Roho yake imejaa vita, imejaa uchungu, haina kusamehe, haina kuachilia, haina kuhesabu wengine bora. Hivyo yuko kando, hajatoka katikati ya wabaya, hivyo humhesabu kuwa mwana. Ndio maana anabidii kutarajia mema hayaji. Maana wewe hufanyi kazi na mtu ambaye roho yake imejaa ghadhabu, imejaa vita, haienendi kwa sheria zako. Jalia kila mmoja aliye hapa mchana wa leo ufahamu wa kuenenda kwa mapenzi yako, ufahamu wa kukataa mabaya, ufahamu wa kukaa kwa mapenzi yako, ufahamu ambao hakuwa nao tangu kwa baba na mama. Hakujaliwa ufahamu wa kutimiza mapenzi ya wazazi wake. Ndio maana mapenzi yako kwake yanakuwa magumu. Jalia Baba, usamehe kila mmoja, maana unawazia mema, unawazia mema, na hakika wewe Baba unatuwazia mema, na umeanza kazi maishani mwetu, bado kutimiliza. Baba, asante, naamini unaenda kujaza ufahamu huo ndani ya mkubwa kwa mdogo. Hebu ndugu mpendwa, pendwaye na Bwana Yesu, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
My beloved brother, who is most loved by the Lord Jesus Christ. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He has never changed and he'll never change.
Habadiliki na hatabadilika, habadiliki na hatabadilika.
He does not change and he'll never change.
Ni wa milele, ni wa milele.
He's forever. He's everlasting.
Mwambie Bwana Yesu, mbona afanane kwangu amebadilika?
Tell Jesus Christ, why should he look like he has changed?
Maana nimenyang'anywa ufahamu, nimejaa ghadhabu, nimejaa uchungu na ghadhabu, roho yangu haiko safi.
Because you have been denied the understanding. You are filled with anger and anger. Your heart is not clean.
Nipe ufahamu kama ulivyompa ufahamu yule mwana mkubwa kwa baba yule aliyekuwa na mwana mpotevu.
You give me the understanding. As you gave the Understanding to the eldest son of that son, father of the prodigal son.
Ijapo amepewa urithi, lakini hakajaliwa ufahamu, hakutoka miguuni pa baba yake.
Even though he had been given inheritance, but he was unable to have the understanding. He never left at the feet of his father.
Aliendelea kutii, aliendelea kufanya mapenzi ya Mungu.
He continued to obey. He continued doing the will of God.
Unijalie ufahamu kama mwana yule mkubwa wa baba yule kwa Biblia,
Enable me to have the understanding like that son who is written in the Bible.
hakutoka miguuni pa baba yake.
He never left the feet of his father.
Nami unijalie ufahamu huo, niwe na ufahamu wa kusamehe wanaonikosea, nipe ufahamu wa kutumikia wewe japokuwa na upungufu, nisiache sheria zako,
Also enable me to have that understanding, that I should have an understanding of forgiving those who injure me. Understanding of serving you even though I'm in deficiency, that I should not disobey your law.
na Mungu uniokoe.
And God, and save me.
Hebu hivyo tumefunga macho, tuombeni Mungu, naye ufahamu huo atakuumbia ukitaka uwe uombe kutoka chini ya roho yako wewe mwenyewe ukijua umemwacha wapi Mungu.
So that I close our eyes, let us all pray to God. That understanding, He will create it to you if you want it. That you pray from down from the depth of your heart. Where have you forsaken God?
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Wewe ni Mungu. Umeona Baba, Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Kila neno apewalo mtumishi wa Mungu wetu
Every word that the servant of God is given has power to save us.
lina uwezo wa kutuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Tunafurahi maana yuko pamoja nasi, nikiamini tangu juzi ufahamu unaendelea kuumbika ndani,
And we are rejoicing because he's together with us. Believing from the other day the understanding is created in our heart because the word was not given to him in vain.
maana hakupewa neno hili bure. Tumkaribishe kwa makofi.
Let us welcome him by clapping. Let us joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Naomba tukae.
Let us sit down.
Karibu baba mtumishi wa Mungu,
Welcome, Father, servant of God,
uzungumze nasi.
and talk to us.
Amen. Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Thank God very much.
Nashukuru Mungu kabisa ndugu zangu.
We really thank God, my brothers.
Mimi nina furaha kubwa kwa ule ujumbe wa asubuhi ya leo.
I have great joy because of the message of this day.
Amen.
Amen.
Sijui nanyi kama mnafurahia.
I don't know whether you also rejoice.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Imani ilianzia mbali.
Faith began from very far.
Sasa sisi letu ni kuuliza nipite na wapi hapa?
So what we have to do is just to ask, where do I pass through?
Tambua njia ndiyo hii.
Then you are told this is the way.
Penda kama ulivyosikia mafundisho.
You love as you have heard the teachings.
Kupenda watu, kupenda wandugu, kwanza wageni
Loving people, loving brothers, most especially visitors and the inhabitants.
na wenyeji, na wakaribisha sana katika jina la Bwana Yesu.
I'm welcoming you all in the name of Jesus.
Umoja ni nguvu.
Unity is strength.
Tukiwa pamoja, Mungu ana mengi atayafanya
When we are together, then God has many will do to us in our midst.
katikati yetu. Tuwe watu wa kuombeana, kukaribishana, si kumdharau mwingine.
Let us be people who pray for each other and welcoming each other, not despising other people.
Yesu hakudharau mtu.
Jesus never despised anybody.
Kama angesema nyinyi mnaenda motoni, kunywa pombe tu, nyinyi mtaenda motoni.
If he would have said, you will go to hell because you are drinking alcohol.
Mwana wa Mungu hakusema hilo.
But the Son of God never said that.
Anasema muwe na umoja.
He said that have unity.
Kama mimi sinywi, nikwambie sinywi kwa nini?
If I don't drink, I should tell you as to why I'm not drinking.
Unaona watu hawana aibu.
You see, people are not ashamed.
Sema wengine mtaenda motoni.
You tell them that you're going to hell.
Mmoja aliambiwa, wewe mbona hutaki kuokoka?
One was told, why don't you want salvation?
Hujui kuna moto?
Don't you know there is fire?
Akasema hata huko kwanza nataka huo moto mwili wangu upate joto.
He said that I want that fire because I want my body to get some heat.
Unaona mtu asiyependa watu anapewa maneno kama haya.
You see, people does not love people. He's given the words like those ones.
Watu wa Mungu, karibuni sana, tuwe pamoja kama mlivyosikia, tuenende hivyo hivyo.
So people of God most welcome. Let us be together as you have heard. Let us go according to that word.
Mimi nimefurahi maana tuko pamoja.
I have rejoiced because we are very much together.
Mungu ainuliwe, maana ni Mungu wa kuokoa.
God may be glorified because He's a saving God.
Amen.
Amen.
Maana ni Mungu wa kuokoa.
Because He's a saving God.
Kwa hivyo tupendane.
So let's love one another.
Hata mimi sina marefu, nilikuwa ni salamu
Mine was just greetings that I greet my brothers, you who are here, and God will continue assisting us.
kusalimia ndugu zangu ninyi mlio hapa, na Mungu atatusaidia maradufu. Upendo usiishe, uwe kitu cha kudumu, na tutakula mema ya nchi.
Love should not cease. It should be something permanent, and we shall eat the good of the land.
Amani ni mema ya nchi.
Peace is the good of the land.
Amen.
Amen.
Twendeni kwa imani, twendeni kwa imani, utamwona Mungu tu.
So let us go by faith. Let us go by faith. You are going to see God.
Maana usingoje hata nimetafuta Mungu simuoni.
Because do not wait until you say, no, I've been seeking for God, but I'm not seeing Him.
Mungu yupo tu, Mungu yupo tu.
God is there.
Amen.
Amen.
Mimi sina mengi, umesikia ujumbe mzuri asubuhi ya leo.
I have no much to say. You have heard the good message this morning.
Mimi nina moja tu, Waebrania mlango wa 4
I only have one word. The book of Hebrews, chapter 4,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
Furaha ingeliko, kuingia kungeliko.
Joy is still there. Entering is still there.
Wewe ni uwe tuna moyo wa kuogopa Mungu,
You should have the heart of fearing God, because people are not fearing God.
maana watu hawaogopi Mungu. Ndio inafanya watu hawaingii.
This is making people not to enter.
Tumheshimu Mungu.
Let us honor God.
Kumwogopa si kukimbia,
Fearing Him is not running away from Him, it's welcoming Him.
ni kukaribisha. O Yesu, kae moyoni mwangu.
Oh, Jesus, come and dwell in my heart.
Hii ndiyo haki hii.
This is what is right.
Lakini kuingia, ahadi ya kuingia ingeliko hata sasa.
But entering, the promise of entering is still there up to date.
Unataka nini?
What do you want?
Kile utakacho Mungu yuko tayari kukupa.
Whatever you want, God is ready to give it to you.
Tumuogopeni Mungu.
So let us all fear God.
Yale ambayo hatujayafikia tutayafikia.
And all those things you have not come to, we shall come to them.
Kuanzia Wakati unapenda, Mungu naye anaanzia hapo hapo.
Beginning From the time you are loving, God is also beginning right there.
Kwa hivyo naamini kwamba Mungu amesikia ombi hili ambalo umesikia Injili mpaka mwisho.
So I believe God has heard this prayer, which you have heard the message up to the end of it.
Sasa tumeomba, tunaamini kwamba Mungu ametenda, tunaamini kwamba Mungu ametimiza.
Now we have prayed. We believe that God has done it. We believe that God has fulfilled.
Kupendana ni kitu kikubwa,
Loving one another is something very great.
kupendana ni kitu kikubwa.
Loving one another is something very great.
Naamini tayari Mungu ameanza kufanya hivi.
And I believe God has already begun doing the work.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, watu wa Mungu mliokusanyika hapa asubuhi ya leo, tuko pamoja, twendeni pamoja, tufanye pamoja, tukaribishane, na hakuna atakayekosa kitu.
So I really thank all people of God who have gathered here this morning. We are very much together. Let us move ahead together. Let us do things together. We invite one another. And no one will miss anything.
Unasema mimi ni Mwisraeli.
You saying that you are an Israelite?
Mwisraeli alikaribisha wenzao wasio na viatu.
The Israelites welcomed others who had no shoes.
Kwa hivyo tumefunga macho hivyo ili tufunge ibada yetu.
So that way we have closed our eyes, so that we may close our service.
Hivi tumefunga macho sote.
That we have closed our eyes.
Pasta mwenyewe atufungie ibada hii kwa maombi.
Pastor, to close the service with a word of prayer.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, tunakushukuru kwa ibada njema, maana umeona kweli Bwana raha ingaliko na nafasi iko, kwa nini tuikose Mungu wa mwanzilishi? Asante Bwana kwa kutujalia kuingia katika raha hiyo Bwana. Ninakushukuru kwa kila aliyekusikia. Naamini Bwana umerejesha na umerejesha Bwana ile furaha utukufu ndani ya kila mmoja. Baba, ninakushukuru, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tuelekesha tena mikononi mwako. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, Mungu wa mwanzilishi, ukaifunike Bwana na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako, na kanisa lako Bwana ukalifunike na utukufu wako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, kama ulivyotuleta kwa amani Bwana, ukaturejesha kwa amani mahali tulipotoka. Tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa turejesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo tuko huru sasa,
Asante sana,
So now we are very free.
tunaweza tukatoka.
asante sana.
We may go out.
Mbarikiwe sana watu wa Mungu.
May you